Rais ni wa Tanzania na sisi ndio rais wetu, lakini rais ana sifa moja kubwa sana. Sifa ya kwanza, rais ni mama na mama ndio mkufunzi wa lugha kwa mtoto. Mtu wa kwanza kumfundisha lugha mtoto ni mama. Mama anajua kilio cha mtoto. Mtoto akiwa na njaa atajua hii kilio hichi ni kwa sababu ya njaa au ni kwa sababu ya tumbo au ni kwa sababu fulani. Mimi nimekuwa nikipeleka taratibu zangu au maoni yangu katika wizara husika, lakini hakuna chochote ambacho kinachochukuliwa. Ni story na tunapiga story kila kitu. Lakini kuna nafasi moja ambayo hata dada hapa ameniuliza kuhusu taasisi ya tafiti, tulifikia wapi? Niliwahi kualikwa na kituo kimoja cha habari hapa nchini, tukakutanishwa na mkuu wa kituo wa utafiti Tanzania hapa, tulikuwa naye kwenye ITV. Baada ya majadiliano yale, mimi nasema kuna uwezekano wa kuishi bila VVU, yeye anasema uwezekano huo haupo. Alinialika ofisini kwake, nikaenda ofisini kwake. Kwanza nilikataa kwenda kwa sababu najua hakuna jipya, kwa sababu mara ya kwanza niliwahi kwenda na mtu mmoja kutoka Canada. Aliwahi kuja hapa akanambia, TR Msigwa, hebu twende katika taasisi ya tafiti. Nikamwambia twende, nikamweka kwenye gari yangu, alikuwa rais wa software. Nikamweka kwenye gari yangu tukaenda kwenye taasisi ya utafiti. Tulizungumza takriban saa moja hivi. Kitu alichoniambia yule mzungu ambaye aliwahi kuishi Tanzania, aliniambia, Msigwa, hamwezi kufika popote kwa haya tuliyozungumza. Basi yule bwana akarudi zake, mimi nikabaki. Lakini tukawa tuna mawasiliano, mimi nikabaki naendelea kupeleka ripoti na nini. Mwisho tuliokuwa tumefikia tukasema sasa basi na ndio maana nikaamua kukata nini kibali cha kliniki. Ilifikia mimi niwape tafiti yangu, na ndio maana nimemuomba rais. Mfumo wa sera ubadilike. Sio mtu anayefanya tafiti analazimika kumpa mtu fulani au taasisi fulani. Hapana. Sera ikitizama upya, mtu anaweza akafanya tafiti yake akaamua kuitangaza na kila kitu. Tulikubaliana kuwa mimi binafsi siwezi nikatoa tafiti yangu kwao, na wao wakasema kama huwezi kutupa. Na ukitizama hata wao wamesema 50% hawakubaliani na hilo. Sio TR Msigwa peke yake, 50% hawakubaliani na hilo kupeleka tafiti yao alafu wakabaki watizamaji. Hili ni swala ambayo mtu yote hawezi, mwenye mtazamo sahihi hawezi akalikubali. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya kazi, maana ya kumuomba, maana yake yale niliyokuwa nafikiria anaweza kawa ni bora ya kufikia, rais anaweza akatolea maamuzi mazuri, ndio maana nimemuomba.
Sawa, turudi sasa kwenye hii dawa ya ambayo umeigundua. Mpaka sasa dawa hii lazima itakuwa imefanyiwa experiment, majaribio. Tunataka kufahamu imefanyiwa majaribio kwa watu wangapi, na eneo ambalo uliselect hiyo sample size ya watu kufanyiwa majaribio, na mpaka sasa kama idadi ya watu ni imeonyesha, yani imeonyesha kuponya hivyo virusi vya ukimwi kwa asilimia ngapi? Yani kwa maana nataka kufahamu idadi ya watu ambao mpaka sasa mwanzo walikuwa wamepona, lakini saizi mwanzo walikuwa wameathirika, lakini baada ya kutumia dawa wamepona. Tunahitaji tupate takwimu.
Ukitizama kwenye barua nimeonyesha vijiji vyote nilivyotembelea na watu ambao niliwahoji na watu ambao waliotumia dawa wenye maradhi tofauti tofauti, sio virusi tu. Watu kwa tatizo la moyo nimeonyesha tembelea kila baada ya miaka kadhaa. Ndio maana nikakuonesha na ofisi iliyokuwepo ambayo nilikuwa napumzikia, kisha tunaingia mitaani na mashambani kuwauliza watu ambao waliotumia dawa. Na ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona watu ambao tuliwafikia na tuliowahoji. Watu ni wengi na nimeorodhesha katika hilo. Na vile vile nimeonesha katika faili ambayo mtu alikuwa positive na akawa negative, na nimeonesha namna gani mstari unavyoondoka kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Watu ni wengi na kila siku watu wanaongezeka. Ukiandika kuishi bila VVU au ukiandika ushuhuda wa 4A9 utawaona watu wengi ambao tulipita katika wilaya zote tatu ambao unakusanya maoni baada ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo watu wataona, ndio maana nimemwekea hata rais hilo. Ukiandika tu ushuhuda 4A9 utawaona vijana wanavyopita kwenye kamera na wanavyouliza watu na kupata mahojiano hayo na watu ambao nilienda kuwatembelea. Naam. Swali lingine?
Mimi swali, sio swali tu, kwa sababu kuna watu wanakutazama pia kupitia ya vyombo hivi. Unawapa rai gani wa Tanzania kuhusiana na tafiti unayofanya, Lakini pia hizo dawa, lakini pia watu wanaofanya vitu kama unachokifanya.
Kwanza maana ya kufanya hivi ni kwanza ni kuwashawishi hata vijana wa Kitanzania. Tusipoteze muda mwingi wa kulalamika. Tutumie fursa tulioipata ili kuweza kupiga hatua. Baba anaweza akawa hajui wajibu wake kwa mtoto, lakini mtoto anatakiwa kujua wajibu wake kwa baba yake. Kitu kikubwa ambacho nawaambia wataalamu wengi, waache propaganda nyingi ambazo hazina kichwa wala miguu. Waoneshe uthibitisho wa kile wanachokifanya. Kama unajua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea, hauwezi kukata tamaa. Ndio maana ukitizama mimi miaka ya takribani miaka 17, 10 na kitu nimeitumia na sikukata tamaa na sikubadilisha kitu chochote. Mpaka leo naweza kusimama sehemu yote wakati yote kuzungumza kile ninachokifanya bila hofu yoyote. Yeah.
Njia ambazo unatumia kusambaza dawa zako ni zipi hapa nchini na nje ya nchi?
Njia nazotumia kusambaza bado sasa hivi tunafikiria kila mkoa wa Tanzania nitakwenda pale Dodoma nitapita, kwa sababu na safari ya kwenda Kigoma. Kwa nitapita Dodoma kuomba utaratibu aidha wa kibali au vipi niweze kutoa kwanza elimu. Kitu kikubwa ni kuelimisha watu 4A9 ni nini na inafanya kazi gani kwa mtu mwenye sukari, kwa mtu mwenye uvimbe, kwa mtu mwenye tatizo la kinga, ili watu waelewe 4A9 ni kitu gani. Na hata si vibaya mkanialika kwenye vyombo vyenu kuendelea kuifafanua 4A9 na tija yake. Lakini kwa sasa njia unayotumia, mtu akiwa na shida nayo anaweza akanifuata hapa ofisini kwangu kwenye kliniki yetu hii, au tukamtumia kwa njia ya basi popote pale alipo na akafanya hivyo. Watu wengi wameniomba kuwa maajenti, kuwa mawakala, bado kwanza anatengeneza utaratibu mzuri. So hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa, linahitaji maslahi mapana ya watu wengi. Unapoleta ufumbuzi, maana yake unavuruga utaratibu uliokuwepo, na hili watu hawatolikubali. Ndio maana mikingamo inakuwa mingi, lakini kwa hoja juu ya hoja na tafiti ni tafiti, yani hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Kwa hiyo hili ndio naloweza kulifanya. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia mabasi kusambaza 4A9 kila kona ambayo yule anayohitaji. Tunafanya swali gumu kweli, anapona kweli hii. Ndio maana nikaanzisha utaratibu wa mtu kunipimia kabla na kunipimia baada, kunitumia kwa njia ya WhatsApp au kuja mbele yangu apime, tunaona yeye ni positive, afu anakula dawa after week anapima, baada ya hapo napeleka YouTube ili dunia ione. Ndio imenisaidia kuwa na marafiki Ufaransa, kuwa na marafiki Uingereza, Ujerumani na mataifa mengi na marafiki wengi, na kila mtu anaomba kama kwetu kutakuwa na shida niende kwenye taifa lake tukafanye kazi. Kwa hiyo bado najipanga vizuri, lakini naendelea kuwasaidia ndugu Tanzania ambao wanaishi na changamoto hii. Naam.